Ndugu watazamaji, na kuaje hapa ni Biax Pictures aka Mr Visionario. Ni leo tena kwenye exclusive interview kwa mara ya leo. Yeah, baada full story mtandaoni nini mambo mlioyaona. Kwa hiyo niggas ni love and peace, kila kitu ko fresh, kila kitu ko poa. Ilikuwa tu ni kwa ajili ya kupush kazi ndugu yetu hapa kwa sababu tunajua watu wengi wago wanapenda jiwe likiruka huku, jiwe likiruka kule. Kwa hiyo ni issue tu ya kuchangamsha game na industry zidi kuelekea mbele, yeah. But kila kitu ko fresh, kila kitu ko poa. Na kabla hatujaanza hapa, kwanza nitume shout out sana kwa Arabino, Daniel Lion Benga, VD Media. Yo, kwa hiyo leo nipo na original boy Mr. I_Okyo. Yo, OG Boy, inakuaje ndugu yangu, inakuaje hapo, hali vipi?
Ya mambo fresh kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa. Sijui upande huo.
Ya upande huu tunakaza kama linavyotakiwa, yani shout out sana, ila asante sana, iza shukran sana kwa muda wako bro, thanks sana, ijapokuwa tulipishana kidogo tu, ila nahisi hakuna kilichoharibika, ila thanks sana kwa muda wako. Na first in all, ningependa kwanza tuelezee vipi kwanza kazi yako ya I_Okyo unaionaje?
Ya hiyo ikiwa ni ngoma ambayo nimetokea kuipenda sana kiufupi, kwa sababu sikurekodi mwezi huu hapana. Ni ya I think miezi miwili nyuma ndio tulirekodi. Na ni ngoma ambayo nilikuwa nasikiliza kila siku nasema hapana, hii ni ngoma kushare na wana, ni ngoma kuachia tu. So mpaka kuja kuamua kuiachia kwa siku ya leo, ina maana ni ngoma ambayo ina vigezo na ni ngoma ambayo ni nzuri. Ya, ukitizama Digimon ni msanii mkubwa, hata wasanii pia ambao wameimba, Jos King, Eddie Star, ni wasanii ambao wana uwezo wao. So ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi upande wangu ya.
Shout out sana kwanza, kazi ipo fresh, kazi iko poa, kazi ipo bomba na wasanii walioshiriki Gulan, Edstar, Desmond, yeah, walifanya kitu kizuri. Ila je, tutegemee video clip, tutegemee video lyrics, visualizer au tutegemee nini baada ya kuachia audio? Tutegemee kipi cha kufuata kwa project ya I_Okyo?
Chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana kwa sababu hii ni sanaa, so mnaweza mkategemea yote au aidha chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wetu tutakifanya, na msijali.
Tukiachana na chochote kinawezekana, plani yako ipo vipi? Yani una mpango wa kuachia video au la?
Ya, video ipo ndugu yangu, video ipo, tegemeeni video kabisa. So nyie kuweni tu tayari kwa muda wote ule mtapata video. Kama ambavyo nilisema chochote kinawezekana, kwa hiyo aminini kwamba video pia inawezekana kutoka. Na labda imeshakuwa tayari, sema inahitaji tu muda.
Yeah, of course tumesikia video ipo. Na sisi kama mashabiki, kama watazamaji, tupo hapa, kazi yetu ni kupokea kazi na kusaidia kushare, kusambaza, kulike, kucomment, bila shaka, bila wasi. Yani japokuwa MB zimepanda, ila tunajitahidi, tupo hapa. Yeah, umesema video ipo, ila kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kabisa ni kwa nini wasanii wote ambao tumewaona mle ni wa AC Sound? Aiza ni ukaribu gani aiza tunaweza tukategemea labda OG Boy pia unaweza ukasainiwa AC Sound, kwa sababu tumeona wasanii wote watatu ambao umewashirikisha kuanzia Desmond Boy, Eddie Star, Gulan, wote ni wasanii wa AC Sound. Why wasanii wa AC Sound?
Cha kwanza ambacho ningeomba ufahamu ni kwamba mle Gula hajaimba mle, hapana. Mle ameimba Jos King. I think unashindwa kutofautisha kati ya Jos King na Gula. So hiyo ngoma naweza nikasema kwamba ni ngoma ambayo tulipanga kama ambavyo nikwambia miezi mitatu iliyopita, na I think ilikuwa bado si sound haijaanza kazi, aidha ilikuwa ishaanza, but ni hivyo tu, tulikuwa bado hatujachangamkia fursa ya kuachia ngoma. So kuwa na ukaribu na AC Sound haimaanishi kwamba ndo naweza nikasainiwa, hapana. Sijasema hivyo na hatujawaza hicho kitu kusema kwamba naweza kasainiwa AC Sound, no. Kwa hiyo ni kazi tu kama kazi nyingine, na zipo kazi nyingine ambazo nimefanya na wasanii tofauti pia, wa new talent wapo wengi tu ambao nimefanya nao kazi. So ni ukaribu tu wa wasanii au ni ukaribu wa wanamuziki basi.
Ni kazi tu ndio inatufanya tunakuwa na ukaribu, so hamna kingine zaidi ya hicho.
Okay, yeah, thanks hapo kwa kunikumbusha, sio Gulen bali ni Jos King, sorry hapo. Yeah, but yeah, all in all is big song, is a good song, na kama ulivyosema tutegemee video. Kwa hiyo nahisi baada ya video kutoka ndo tutaongelea saa kuhusu masuala mengine, ila tukitoka kidogo kuongelea kazi ya I_Okyo, naomba kidogo tuongelee pia kwenye in general sanaa yetu ya hapa Mara Town. Ni hivi, katika interview iliyopita tumepiga story na Carolina Daana. Kabla ya Lydia Sakina tulipiga story na Carolina Daana na ameongea utofauti uliopo kati ya AC Sound na New Talent. Kwa upande wako kwanza, kwa upande wako kati ya AC Sound na New Talent inawekwa pale, offers zinawekwa pale. Og Boy, AC Sound Ario anakuletea offer, Ash Music naye anakuletea offer. Unaweza ukachagua sign ya wapi hizo, unaweza ukasign label gani hapo?
S Sound New Talents zote ni lebo kubwa na zinafanya vizuri, kwa sababu tukitizama upande wa wasanii wa lebo hizo wote wanafanya vizuri na wote ambao ni wasanii ambao wana uwezo wa hali ya juu sana. Na nafikiri kwamba hapo siwezi kuwa na comment, lakini ikitokea ya atakayekuwa wa kwanza kunifuata ndio atakayepata wino wangu, yani ndio nitakuwa tayari kushusha wino kalamu. Atakuwa kwanza, kwa sababu sidhani kama wote wanaweza kuja kwa wakati mmoja kwamba sign, no. I think atakuja mmoja mmoja. So atakayekuwa kwanza kunifuata nitakuwa tayari kushusha sign, kwa sababu zote ni lebo ambazo zinafanya vizuri na zote ni lebo kubwa hapa Marekani.
Ya, kiufupi unasema atake kuja mapema ndio huyo ambaye utasha sign. Yaani kiufupi unasema upo tayari kumwagana na GBF, Good Boys Fire, upo tayari kumwagana na GBF ili usaini kati ya New Talent na AC Sound.
Kitu ambacho ningeomba ufahamu ni kwamba tofauti wa lebo na kundi. GBF ni kundi, sio lebo. Ni kundi, sio lebo. Yaani tumeungana, tumekubaliana vijana wawili watatu tukae pamoja tufanye kitu. Ndio kinakuja kuitwa GBF. Unaona? Good Boys Fire. Ile ni kundi, unafanya kitu kwa umoja. Lakini lebo ni kitu ambacho unasimamiwa na watu wengine. Yaani huwezi kufanya kitu kwa maamuzi yako mwenyewe, no. Mpaka mtu yule anayekusimamia ndio akwambie bana, tarehe fulani au siku fulani utabidi ufanye hivi, utabidi ufanye. Lakini kundi kama kundi GBF, nitachukua kazi yangu naachia kama hivi ambavyo umeona nimeachia hiyo wiki leo. So sikushauriwa na mtu, sikusimamiwa na mtu, mimi mwenyewe maamuzi yangu nikasema no, tarehe fulani nastahili kuachia kazi. So kitu kama hicho. Lakini lebo ni kitu ambacho lazima ufuate taratibu ya lebo. Unaona? Kwa hiyo kundi ya GBF tunafanya kazi, ikitokea tunafanya kazi kwa pamoja na I think mnaonaga, lakini ikiwepo kazi ya kila mtu kivyake, basi pia mnaonaga kila mtu anachia kivyake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, imeeleweka, imeeleweka. Ila vipi, haujawa bado na matumaini ya kusema labda siku moja unaweza ukatafuta label za management, tukiachana kwanza na management za AC Sound na New Talent, yani bado haujawa na matumaini aiza tunaweza tukasema hamu ya kutafuta management hata nje ya camp, hata nje ya Nampula, hata nje ya sehemu zingine zote zile, upate angalau mtu aiza kampuni aiza tunaweza tukasema sponsor ambaye anaweza akasimamia kazi zako na ratiba ya kazi zako. Je, haujawa na shauku kama hiyo?
Juhudi zinaendelea, na kama nyinyi wafuatiliaji wa muziki vizuri, basi kuna kitu mnaweza mkagundua kwa hii ngoma ya I_Okyo. Mnaweza mkagundua kitu fulani kwa sababu mambo yako wazi. Juhudi zinaendelea, so I think hujakuwa wakati mzuri wa kuyaongelea, na mambo yakiwa sawa basi tutaweka wazi pia. Lakini ikiwa kama kweli mnafuatiliaga muziki vizuri, basi mtagundua ni kitu gani tuliimba kwenye muziki au ni kitu gani tumetamka kwenye muziki.
Yeah, nahisi basi itabidi tutegemee muda, kwa sababu itabidi tusubiri ni kitu gani kimeimbwa kwenye hiyo ili tukione kwa macho yetu kabisa.
Kwa sababu tukiongea kwa mafumbo wengi wetu nahisi hawatatuelewa. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni vyema tukisubiri kabisa muda utakavyoongea ndivyo itakuwa ni wakati sahihi. Ila mtazamo wako Og Boy kuhusu mziki wa Maratown, mziki wa Dzaleka na mziki wa Nyarugusu, unaona ni utofauti gani ambao upo kati ya hizo sehemu tatu hapo?
Yeah, mziki wa Maratown ni mziki ambao ni mzuri na vijana kiukweli ni si mnafiki, ni vijana wenye vipaji kabisa, yani wamejaliwa vipaji au niseme tumejaliwa vipaji. Nikienda upande wa Nyarugusu siwezi kusema kwamba hawana vipaji. Kuna vijana pia ambao wana vipaji, wanaimba vizuri na I think wamejaliwa pia support, kwa sababu support yao ni kubwa, ni kubwa sana, ni kubwa kuliko support yetu. Na ndio maana kuta kuna baadhi ya miziki yao ambayo ukija kulinganisha na miziki yetu hapa tunashinda mbali na mbali, lakini unakuja kugundua kwamba tunakosa support. That is why unakuta hatuna hiyo support ya kuendelea au kuwa na nguvu kama wao. Tukienda Malawi, yeah, Malawi pia kuna vijana ambao wana vipaji vyao na wao pia wana support vile vile. Kwa hiyo niseme nikiwapanga kwenye stage wa kwanza hadi wa mwisho, yani mimi naweza nikasema kwamba upande wangu mimi wa kwanza kabisa ambao wanasikika zaidi na wana nguvu upande wa support ni Nyarugusu. Lakini tukienda kwa kuimba hawaingilii sana nani, hawaingilii sana Malawi au hawaingilii sana hapa Maratown. Tukienda upande wa pili pia au tuseme nafasi ya pili pia naweza nikapatia Malawi kwa sababu na wenyewe pia wana support vile vile, ingawa hawatushindi sana upande wa support, but wana support kubwa sana kule sanaa upande wao unaendelea. I think tukitazama hata video zao wana video kali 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 kuliko sisi. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo Maratown naweza kuipatia nafasi ya tatu kwa sababu tuna vipaji lakini hatuna support yote ile. Yeah. Hiyo ni kwa mtazamo wangu mimi.
Yeah, okay. Na kwa mtazamo wako Og Boy, kutokana na ulivyosema hapo kuwa Maratown naipa kwa sehemu ya tatu. Sasa kwa sasa mwaka huu, kwa sasa tupo mwezi wa sita kwa sasa hivi, ni msanii gani ambaye umeona kwenye miezi yote hii yani unaweza ukampatia, kwa mfano upewe nafasi ya kupeana tunzo ya msanii wa mwaka, ni msanii gani ambaye unaweza ukampatia kwa sasa tokea jinsi mwaka ulivyoanza mpaka sasa? Ni msanii gani ambaye unaweza ukamtunukia tunzo ya msanii wa mwaka, au yani mpaka sasa msanii wa mwaka tuseme katika hii miezi misita hapa tulio?
Msanii wa mwaka ambaye naweza nikampatia tunzo kiupande wangu mimi si mnafiki. Ningejipa mimi but ndo kwanza nimeachia kazi kwa mara ya kwanza ndani ya huu mwaka. I think sistahili hiyo nafasi, but nitakabidhi wale ambao wanafanya kazi kwa sababu siwezi kwenda kumpa mtu tunzo ambayo I think hajafanya kazi, no. Kwa haraka haraka nikitizama kwa haraka haraka nitampa Queen Carolina. Yeah, nitampa Queen Carolina kwa sababu I think kila mtu ameona kazi yake ambayo amefanya na kila mtu ameona, sio kwamba tuwe wanafiki kwamba hatukuona, no. Tumeona kazi ambayo amefanya na ilikuwa ni kazi nzuri. Kwanza kwenye video, audio ni kitu ambacho yeah, walikuwa bunifu kikweli. Yeah, naweza nikampatia Carolina kiupande wangu kabisa.
Nahisi mmesikia na umesikia msanii ambaye Og Boy angempatia tunzo ya msanii wa mwaka hadi sasa hapa tulipo mwezi wa tano tunaelekea mwezi wa sita, ila yo all in all hiyo ilikuwa ni exclusive interview na Original Boy Og Boy. Yeah, unaweza kumfollow kwenye Instagram, TikTok, Facebook. Kwenye Facebook anatumia jina la Kine MJ, kwenye YouTube anatumia jina la Original Boy.
Unaweza kumsearch, unaweza kusubscribe kwenye channel yake ili uwe wa kwanza kupata kazi zake na ngoma zake kama ni shabiki wa Maratown Music. Kwa hiyo subscribe kwenye YouTube channel yake, pia usisahau kumfollow kwenye Instagram na TikTok, pia kwenye Facebook. Yo, hapa ni Black Speeches aka Mr Visionario. Ilikuwa ni exclusive interview ya leo. Shout out sana kwa Arabino, shout out sana kwa Daniel Lion Benga, VD Media. Yo guys, is us.